Tunaendeleza bandari ya Bagamoyo, na bahati nzuri tunashirikiana na serikali ya China. Tunataka pawe na viwanda vingi katika eneo la Bagamoyo, tuwe na bandari nzuri na viwanda vingi. Tukishakuwa na viwanda vingi, tutatengeneza ajira si kwa wana Bagamoyo tu, bali ni kwa Watanzania wote. Mchakato wa masuala haya yalianza kushughulikiwa vizuri sana na Rais wa awamu ya 4 Mzee Kikwete, na kazi zinaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba mpango wa kuendeleza eneo la Bagamoyo haujabadilishwa. Ni lazima tuwe na viwanda vingi, na sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri tu za mwisho ili kusudi masuala haya yaanze kukamilika. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia hadi tumeweza kukutana hii katika siku muhimu na muhimu sana kwa sherehe hii ya leo. Kwa hiyo nipende kwa namna ya pekee kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mwinyi pamoja na mkuu wa majeshi General Mabeho kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu ya maendeleo ya majeshi yetu hapa Tanzania. Asanteni sana. Napenda pia kutumia fursa hii kushukuru uongozi na askari pamoja na wanajumuiya wote wa chuo hiki kwa mapokezi yenu mazuri. Mmetupokea vizuri na tumefurahia sana kuona yale maonyesho mliotuandalia. Vile vile nawashukuru wana Mapinga na wananchi wa maeneo jirani kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hili. Asanteni sana. Ndugu viongozi, tuko hapa kwa shughuli maalum kufanya makabidhiano ya chuo cha mafunzo maalum ya kijeshi, yani Comprehensive Training Center. Chuo hiki kimejengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu wa China kwa gharama ya dola za Marekani milioni 30.3 sawa na bilioni 67.87. Kabla ya kuja hapa, nimetembelea baadhi ya maeneo ya chuo hiki na kupata maelezo kutoka kwa makamanda wa jeshi. Kile nilichokiona na kwa maelezo niliyoyapata pamoja na maelekezo ambayo sote hapa tumepokea hivi punde, ni dhahiri kuwa chuo hiki kina hadhi ya kimataifa. Hivyo basi nawashukuru sana marafiki zetu wa China kwa kutujengea chuo hiki. Asanteni sana. Ujenzi wa chuo hiki ni miongoni mwa misaada mingi ya kijeshi ambayo serikali ya China imetoa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mathalani, baadhi yenu mtakumbuka kuwa takriban miezi 11 iliyopita, tarehe 6 Machi 2017, nilikwenda pale Ngerengere kuzindua uwanja wa ndege wa jeshi ambao nao ulijengwa kwa ufadhili wa serikali ya China. Lakini mbali na kutupatia misaada ya kijeshi, tumekuwa tukishirikiana na serikali ya China kwenye sekta nyingine, hususan afya, elimu, kilimo, miundombinu na kadhalika. Ujenzi wa reli ya Tazara, uwanja mkubwa wa michezo pale Dar es Salaam, ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ni miongoni mwa miradi mingi iliyotekelezwa hapa nchini kwa ufadhili wa marafiki zetu wa China. Napenda kwa niaba yenu tuwashukuru sana serikali ya China kwa misaada hii mizuri wanayoitoa kwa serikali ya Tanzania Na nimuombe Mheshimiwa Balozi yuko hapa afikishe shukrani zangu na pongezi kwa niaba ya Watanzania wote kwa Mheshimiwa Rais Jinping, Rais wa China, kwamba tunashukuru sana, asanteni sana. Nimefurahi kuona katika shughuli hizi balozi mwenyewe Mheshimiwa Nke pamoja na mtaalamu mkuu wa masuala ya kijeshi kutoka Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, People's Liberation Army, PLA, Major General Gik Chong, wote wako hapa. Lakini tunawashukuru sana kwa kujumuika nasi na tunaomba mtufikishie shukrani kwa Jeshi la Wananchi wa China, lakini watambue kwamba tunathamini sana na kuenzi mchango wao mkubwa walioutoa hapa. Lakini pia napenda niwashukuru sana makamanda wote wakiongozwa na General Mabeo na makamanda wote walioshiriki katika kuhakikisha project hii inafanikiwa na kukamilika mapema sana, kwa sababu walianza kujenga kuanzia mwaka wa 17 nafikiri Januari. Leo wamemaliza nyumba zote hizi, vikwazo vyote, kila mahali wamemaliza. Hongereni sana, hongereni sana. Nilipomsikia General Mabeo anazungumzia juu ya kikwazo kilichoko pale cha daraja la Mpigi kwenda Dar es Salaam, na hapo hapo akarudia mtani wangu Shukuru Kawambwa Magufuli naye akazungumzia hilo hilo. Nikaanza kujiuliza kwamba tumetoka kuona maonyesho, na maonyesho haya yaliyokuwa naonyeshwa na makamanda hapa, maana yake lazima wakombane na vikwazo. Wamepanda lile jengo ni vikwazo, wamepanda bila kutumia ngazi ni vikwazo, wamepanda kwa kutumia kamba ni vikwazo, wametengeneza maeneo mbalimbali artificial milima milima hivi vikwazo. Sasa nikafikiri huu mto ulikuwa ni vikwazo vizuri kwa wakazi wanaokaa hapa, na mimi nilifikiri kwamba pamejengwa hapa ili kusudi kikwazo kile cha mto kiendelee kuwepo na kitumike kama moja ya zoezi ya watu watakaokuwa wanakuja kujifunza hapa, kwamba namna gani watakavyokuwa wanaweza kuvuka kwa haraka kwenda mjini bila kujali hicho kikwazo, na liwe moja ya sehemu ya mafunzo katika chuo hiki. Lakini sasa ma General amesema vikwazo vya namna hii havihitaji yeye, lakini inawezekana ameshindikizwa na watani zangu wa Kwere wanaokaa hapa. Nimesikia kilio chenu, nimesikia kilio chenu. Nataka niwahakikishie daraja hili ni muhimu, si muhimu tu kwa ajili ya kituo hiki, lakini ni muhimu pia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wanaokaa maeneo haya. Nina uhakika daraja hili kama litatengenezwa litapunguza gharama za ukaaji huku, lakini pia litaweza kutumika kama alternative route. Ikitokea siku moja katika lile Mpigi pale juu ambapo pameshawahi kukatika wakati fulani, kwa sababu ndugu zangu wa Kwere walikuwa wanachimba mchanga pale, daraja likakatika na likawa limekata usafiri mkubwa. Mimi nafikiri kuwepo kwa daraja hili la huku litatumika kama alternative. Kwa hiyo Mheshimiwa Kawambwa, Mheshimiwa Ridhiwani na mkuu wa majeshi na ndugu wananchi wa hapa, ninaona yupo pia mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu wa Pwani na mkuu wa mkoa wa Pwani. Napenda niwaahidi hili nitalibeba mwenyewe ili daraja hili lianze kutengenezwa. Mpigi oye! Mpigi safi! Ninafahamu ziko kero zingine ambazo wabunge hawakuzizungumza.
Moja ya kero kubwa inayowasumbua wananchi wa hapa ni pamoja na kuwa na mapoli mengi ambayo hawaruhusiwi kwenda kuyalima. Mapoli yamekaa idle, hayaendelezwi kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 na sheria za nchi zetu, ikiwepo sheria ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi inayozungumza ardhi yoyote ni lazima itumike, na kama haitumiki yule aliyepewa kwa niaba ya serikali ana haki ya kunyang'anywa na kupewa wananchi wanayoihitaji. Sasa hili siwezi kulitolea jibu leo. Nimwachie mkuu wa mkoa, niwaachie wabunge, niwaachie uongozi wa hapa wafate taratibu zote pamoja na Wizara ya Ardhi. Ili likiletwa kwangu mnataka kufuta, mimi nitafuta. Msipoleta sitafuta, kwa sababu ni lazima tufate utaratibu. Lakini hata mimi nasema kwa dhati, tangu nikiwa waziri wa ardhi, haya mapolipoli hapa na ni mjini yanaudhi, na ninaambiwa ni watu wawili tu wanayowamiliki haya mashamba, lakini hawataki kuyaendeleza, lakini pia hawataki kutoa hata kwa wananchi ambao wana shida ya kupata mahali pa kulima. Kwa hiyo niliache hili mikononi mwa uongozi wa mkoa, Wizara ya Ardhi na waheshimiwa wabunge. Mlifanyie kazi kulingana na taratibu zilizopo ili kukaa na mapolipoli ambayo yako idle wakati wananchi wanahitaji ardhi, nalo si kitu kizuri. La tatu ambalo nataka kuzungumza, tunaendeleza bandari ya Bagamoyo, na bahati nzuri tunashirikiana na serikali ya China. Tunataka pawe na viwanda vingi katika eneo la Bagamoyo, tuwe na bandari nzuri na viwanda vingi. Tukishakuwa na viwanda vingi, tutatengeneza ajira si kwa wana Bagamoyo tu, bali ni kwa Watanzania wote. Mchakato wa masuala haya yalianza kushughulikiwa vizuri sana na Rais wa awamu ya 4 Mzee Kikwete, na kazi zinaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba mpango wa kuendeleza eneo la Bagamoyo haujabadilishwa. Ni lazima tuwe na viwanda vingi, na sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri tu za mwisho ili kusudi masuala haya yaanze kukamilika. Lakini nipende kutoa wito. Kuna watu walipewa wakalipwa fedha za fidia katika eneo hilo la Bagamoyo, na walilipa fedha nyingi tu. Tulitumia zaidi ya bilioni 100 na kitu kulipa fidia, na waliolipwa fidia hawakuondoka, wanasubiri fidia nyingine ya pili. Wapo wanaosema wamelipwa cheki, wanasubiri hundi. Lakini wapo matapeli waliolipwa fidia wakidai wana mashamba na walitoka Dar es Salaam wakati hawana hata kipande cha shamba. Walikuwa wanajuana na wale wanaolipa fidia. Napenda nitoe wito kwa ndugu zangu waliolipwa fidia, kwanza wayaachie hayo maeneo waliolipwa fidia. Lakini kama yupo ambaye alilipwa fidia na hana shamba, azirudishe hizo fedha, azirudishe hizo fedha. Tutamtafuta mahali popote alipo. Na kwa wale ambao bado wako kwenye maeneo hayo ambayo hawajalipwa fidia, msihame. Muhame siku utakapolipwa hela yako. Wale ambao walikuwa hawajalipwa fidia na wana maeneo yao pale, msihame Mpaka utakapolipwa fidia. Tumekubaliana na wawekezaji kwamba sasa umefika wakati mwekezaji anapotaka kulichukua hilo eneo analipa pesa, yule mwenye eneo anaondoka kutokana na wakati ule. Badala ya serikali kuwa tunatangulia tunalipa, wale wajanja ndani ya serikali ndio unakuwa wakati wao wa kula pesa. Na saa nyingine hizo pesa unawekewa kwamba umepata compensation kiasi fulani, kumbe umepata hata nusu tu. Zingine zimeenda kwenye mikono ya maofisa wale wanaohusika na kufanya compensation. Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Maendeleo ni pamoja na changamoto ambazo zipo, lakini kwa hawa ambao eneo hili tayari wameshalipwa compensation na wanadai hayakutosha, hakuna kulipa fidia nyingine. Ni lazima tuambizane ukweli. Tumeshamalizana kutoleana mahali, huwezi ukadai tena mahali nyingine baada ya muda. Ukishakubali ukalipwa cheki yako ukapokea, hakuna tena cha pili, mkataba umekwisha. Kwa hiyo msije mkadanganywa na wanasiasa. Sisi wanasiasa tunahitaji kura. Mimi ni lazima niwaambie ukweli kwamba kama ulichukuliwa hili eneo kwa ajili ya jeshi na ukalipwa fidia na ukaichukua hiyo fidia, huwezi ukarudi baada ya mwaka au miaka miwili ukasema fidia sikuipata au haikutosha. Watanzania wamekuwa wajanja kwenye masuala ya fidia. Serikali inazingatia sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 99 kifungu namba 3G na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mwaka 2007 ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kwa wakati ule kama wapo waliolipwa wasihangaike kurudi, kwa sababu watakuwa wako nje ya sheria. Lakini kama wapo kweli ambao hawakulipwa na maeneo yao yalichukuliwa, wale tutaangalia madai yao. Lakini kama ulilipwa ukaenda ukaitumia, ukaenda ukaoa, ukatafuta msukuma kule ukaoa, halafu na kuja umeitumia vibaya, useme mimi haikutosha. Hela haitoshi siku zote. Hela haitatosha na haitatosha mpaka mwisho wa dunia. Ni lazima niwaeleze ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Mapinga oye! Mapinga oye! Ndugu zangu, kwa makamanda wakiongozwa na General Mabeo pamoja na CEO wa hapa Kanari, naomba myatunze majengo haya. Bilioni 67 sio mchezo. Hawa watu wamejitolea kwa nguvu zao, ni kodi zao, wameamua kuzileta Tanzania. Alikuja mkuu wa majeshi wa China, tukaendelea kumuomba na kumbembeleza kuhusu hili. Na bahati nzuri ndugu zetu wa China wakishasema ndio ni ndio, na misaada yao haina masharti. Hawa ndio marafiki wa kweli. Hawa ndio marafiki wa kweli, hawana masharti. Wametusaidia kule Ngerengere, wametusaidia hapa. Na mimi nimuombe Mheshimiwa Balozi na mwakilishi wa jeshi la China ambaye yuko hapa, yale maombi yetu ambayo tuliyapeleka na ambayo mengine yameletwa na General Mabeo, na hivi karibuni tutamchuma China. Alikuwa aje mwezi uliopita, lakini atakuja. Yale maombi myasikilize na myafikishe kwa Mheshimiwa Rais. Watanzania ni waaminifu, jeshi letu lina heshima kubwa, limeiva, halina mchezo, limeshiriki katika mambo mengi hapa Tanzania na katika Afrika, limeshiriki kwenye ukombozi wa nchi mbalimbali.
Limeshiriki kwenye mission kwenye nchi mbalimbali kimataifa zenye shida. Ni jeshi linaloaminika si katika Afrika tu bali duniani. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa China, misaada mnayoitoa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania hamjakosea, mmepeleka mahali ambapo panastahili. Misaada hii itatumika vizuri kwa manufaa ya Watanzania, lakini ni kwa manufaa ya watu wengine wenye shida katika dunia hii. Nataka niwahakikishie General Mabeyo pamoja na makamanda wote, chini ya uongozi wangu sitawaangusha. Ndio maana hata hili daraja mlivyoliomba, alafu akachomekea na rafiki yangu Shukuru, ambaye yeye huwa anashukuru siku zote na ameshanishukuru kabla ya kuja hapa. Nikasema ni lazima tutafute hela tulijenge, lakini tuna wajibu wa kulinda miundombinu hii ambayo ni mizuri sana na ina heshima kubwa sana. Niwaombe makamanda mtembee kifua mbele, tuko pamoja na ninyi. Changamoto zipo, haziwezi zikaisha zote siku moja, lakini nataka niwahakikishie tutaendelea kuzitatua kadiri tutakavyoweza kuzitatua kulingana na uwezo. Kwenye hili la makao makuu ya Dodoma ya jeshi, umesema changamoto ni umeme, barabara na maji. Vitatu ni kama utatu mtakatifu hivi, kwamba tukifanikiwa hivi ndugu zetu wa China watatoa pesa kwa ajili ya kujenga makao makuu. Nataka nikueleze General Mabeyo pamoja na balozi, kama hilo ndio sharti, saini hata leo. Sisi tutapeleka umeme, tutapeleka maji, tutapeleka na barabara. Saini hata leo. Ninazungumza mbele ya balozi, maji tutapeleka, barabara tutapeleka na umeme tutapeleka. Saini hata leo, kwa sababu nina uhakika nitawaambia watu waziri wa umeme kwamba anza kufunga umeme kupeleka huko. Nina uhakika yule waziri atakubali, kwa sababu bado ana uhitaji waziri. Wa maji hivyo hivyo, nitamwambia funga maji kama ni kutoka Mzakwe kwenda hapo panapotakiwa, hata kataa. Na yeye ninavyomuona bado anahitaji uwaziri. Wa barabara hivyo hivyo, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, nikimwambia anza kutengeneza barabara, ili mradi lianze kupeleka vifaa vyao, hata kama barabara itakuwa ni ya gravel, ili vifaa vifike mahali panapotakiwa, hawatakataa. Na bahati nzuri mawaziri wangu kama walivyo wabunge wanapenda jeshi la wananchi, kwa sababu tuko hapa salama kwa amani kwa sababu ya jeshi la wananchi. Hongereni sana jeshi la wananchi. Kwa hiyo General Mabeyo, hii natoa ahadi hadharani leo tarehe 6, ni siku moja tu baada ya chama changu cha Mapinduzi kutimiza miaka 41. Hii ni ahadi ya kweli bila wasiwasi. Kwa hiyo Your Excellency Ambassador, we will be so grateful if at all we get that amount of money. I'm ready. Yes, for building of defense. Yes. Thank you very much for that. Ameshasikia, niseme tu shishen. Na mimi natanguliza shukurani huko moja kwa moja za Kisukuma. Wabeja sana baba barozi. Mapinga oye! Ndugu zangu wananchi wa Mapinga, ndugu zangu makamanda wote wa kutoka Tanzania na kutoka China, ndugu viongozi wenzangu, tumekuja hapa kwa ajili ya sherehe hii muhimu ambayo ninaamini ni matunda mazuri Nimewapongeza makamanda wa China pamoja na makamanda wa Tanzania. Ndani ya mwaka mmoja tu kitu kikubwa hiki kimeshajengwa, kimejengwa kwa ustadi mkubwa. Nimeshawapongeza makamanda wetu waliokuwa wanafanya mazoezi leo. Mpaka nilikuwa najiuliza hizi bunduki zinazolia hakuna hata moja inamkosea mmoja. Lakini nimeambiwa kwamba yote ni salama. Kama ni salama tunamshukuru Mungu. Tuendelee kwenda mbele kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Ninaendelea kulishukuru jeshi letu kwa ushirikiano mkubwa mnaoutoa kwa serikali ninayoiongoza. Ninawashukuru sana wananchi wa Mapinga na wa Pwani kwa ujumla kwa kura nyingi mlizonipa mimi na kura nyingi mlizowapa waheshimiwa wabunge. Ninawashukuru sana. Tutaendelea kuzitatua hizi changamoto taratibu. Hata hii changamoto ya maji aliyoizungumza mwanangu Ridhiwani Kikwete Magufuli nayo nitaifuatilia ili tuweze kufika mahali ambapo matatizo ya maji katika mkoa huu tunamaliza. Napenda kuchukua nafasi hii kuupongeza sana uongozi wa mkoa wa Pwani kwa kuwa na viwanda vingi. Mkoa wa Pwani ndiye unaongoza kwa kuwa na viwanda vingi vipya Tanzania nzima. Mna viwanda mia ngapi? Wana viwanda 371. Na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi mzima wa mkoa wa Pwani pamoja na wabunge. Fikisheni shukrani zangu hizo. Nitoe wito kwa jeshi la wananchi, wakati wa kuwa na viwanda umefika. Nilifurahi sana JKT Meja General Samuel alipoanza kueleza pale kwamba wanataka kuwa na kiwanda cha maji, kiwanda cha mazao, kiwanda cha nini cha kushona. That's very good. Sasa kwa sababu mko kwenye mkoa wa Pwani na maeneo mengine mnayoyaongoza, wakati wa kuwa na viwanda vya jeshi la wananchi ni sasa. Niwaombe sana tuwe na viwanda vyetu. Hata kile kiwanda cha nyumbu ambacho kilianzishwa tangu enzi za baba wa taifa, sasa ni wakati wa kukifufua zaidi. Kimesuasua hapa, sasa ni wakati sasa wa kukifufua zaidi. Kama ni sasi tutengeneze hapa hapa. Ni lazima tuwe na viwanda sasa hivi, na tunaweza tukawatumia wenzetu wa China, tukatumia teknolojia yao, inaweza ikasaidia sana hata baadhi ya vifaa vilivyoko ndani ya jeshi tukawa tunavitengeneza wenyewe, hata kama hatukitengenezi moja kwa moja, lakini hata tuassemble. Kwa nini SMG iagizwe ikiwa nzima? Kwa nini hata tusije tukaassemble hapa? Hata kitako kile cha mbao tumeshindwa kukichonga. Wakati umefika. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndugu zangu wanajeshi, wekeni mikakati, pangeni mipango. Serikali ninayoiongoza itakuwa pamoja na ninyi kuwa support, ili yale yanayowezekana kutengenezwa jeshini yatengenezwe. Kwa mfano, mpango wa kiwanda cha maji nimefurahi mno, na wanajeshi wakiamua wanaweza. Nilikuwa pale Mererani nikasema ukuta huu ujengwe kwa kilomita 21, sasa umeshamalizika. Ningempa kandarasi pale, kila siku zingekuwa na variation. Misumari ingeibiwa, simenti ingeibiwa, mpaka kokoto wangeiba. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa jinsi Jeshi la Wananchi wa Tanzania linavyoshiriki katika misheni mbalimbali, lakini linavyoshiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu, nafikiri nimejitahidi kuzungumza yale ninayotakiwa kuyazungumza. Niwashukuru tena kwa kunikaribisha.
Niwashukuru wakuu wa majeshi wastaafu mliokuja hapa. Heshima na nidhamu ya Jeshi la Wananchi mumeijenga ninyi, kuanzia enzi za General Sarakikya, kuna Mboma, kuna Mwamnyange, kuna Waitara na wale wengine mliokuwa wasaidizi wenu. Mumefanya kazi kubwa na tunawaheshimu kwa haya mlioyafanya na kulilea Jeshi la Wananchi hadi kufikia hapa lilipo. Mungu ataendelea kuwalinda na sisi tutaendelea kuwaombea. Na bahati nzuri wanajeshi wengi wanaomba sana na sala zao huwa zinasikilizwa kwa Mungu, kwa sababu hata kwenye maandiko wanasema Bwana wa majeshi, hawasemi wala bwana wa wanasiasa, hamna. Huwa ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo majeshi yanasikilizwa na Bwana. Huwezi ukasema bwana wa wanasiasa, yani mimi na wakina Kawambwa hatumo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapongeza. Baada ya kusema haya, niwashukuru wananchi na wote na makamanda wetu kutoka China na Mheshimiwa Balozi, nakushukuru sana. Mungu ibariki Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mungu bariki mahusiano mazuri kati ya Tanzania na China. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na ninawashukuru sana kwa hafla hii ya kufungua majengo haya ambayo yatahusika katika training ambayo ni muhimu kwa ustawi wa maaskari wetu wa Tanzania. Asanteni sana.